Utaniua, unataka kuniua. Hivi unaita mambo gani wewe? Yaani wa kwanza ulimuua hajatosha, unataka kuniona mimi ni wa pili, si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi kusaidia kwa makosa, au sio? Yaani unataka kuniua kwenye geto langu, chumbani kwangu unataka kuniua. Sina amani. Sina raha toka uje wewe. Sasa hivi tena unataka kunimaliza ndugu yangu. Eh? Na hapa kwa sababu nimeiroba nilivyoitoa, kwa sababu mimi ni shati za Shaolin Temple. Nilikuwa master, nimechana, nimekaa China, nimekaa Japani, Hong Kong, kote nimekaa. Nimejifunza karate najua. Nisinge kwa mchezo wa Shaolin Temple mimi si ungeniua hapa wewe. Unaona nilivyoipaa ile lako nilivyoitoa, pap, nimeikataa mapema. Angekuwa mtu mwingine ushamuua sasa hivi. Unajua mwanangu, yani wewe sikiza nikwambie, kuanzia leo sasa. Mimi kwenye chumba silali tena. Na kuachia chumba ulale mwenyewe. Wewe mimi utaniua, nishakuona. Unataka mimi niwe second dead one, si ndio hivyo eh? Unataka niwe second dead one, si ndio hivyo? Hasa mimi siwe second dead one. Mimi ni mtu wa idea kama nilivyokuambia mwanzo, mimi mtu wa usalama. Nitakuonyesha mimi ni nani, ila lakini silali humu ndani. Na kuanzia nalala nje. Bora niwe mlinzi nilale nje, lakini sio kulala na wewe ni gaidi. Angalia mindevu yake, unafikiri si huyu afu sio Mtanzania huyu. Na mimi nijua toka mwanzo, nikumezea mati akili, nijua kabisa sio Mtanzania. Wewe kama sio Mpakistani, wewe Myahudi, ndugu yake Osama wewe. Angalia mindevu yake ilivyokuwa mibaya vile. Ndevu hazina hata rutuba, zimwagiliwi hizo. Unataka kuniua mimi, muangalie kwanza. Mwanangu japo si nimekuonea huruma sasa hivi ingekuwa vita hapo usiku huu. Yaani unataka kuniua mimi wewe, la zote duniani nife. Yaani mimi nife mapema hivyo? Silali tena, unalala peke yako kuanzia leo. Muangalie kwanza. Yaani wewe jamaa wewe ufai kabisa wewe. Na mimi sifi mdangu bado. La zote za duniani nife. Una akili kweli na ule mtungi atakunywa nani? Yaani mimi niache pombe nife? Sifi, kwa taarifa yako sifi na uniui. Jinga wewe. Utalala peke yako kwenye chumba na kuachia. Silali tena humu ndani. Uniue. Mimi nataka kufa mapema. Starehe zote na raha hizi nife mapema.
Nafsi inanisuta, nafsi inanisuta, nafsi inanisuta, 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 inanisuta.
Asante.
Twizy, hivi nilikwambia kama nimekutana na yule mdada alikuleta hapa siku ulivyokuwa unaumwa?
Yule binti anasemaje?
Sasa wewe kwa akili yako unahisi atakuwa anasemaje?
Sasa mimi najuaje hapo Mai?
Nimekutana naye barabarani, nilikuwa naendesha mkokoteni kama kawaida, akanisimamisha pale, anaanza kuniuliza maswali ya kiajabu. Alafu hivi kwa nini ananifuatilia? Maana mimi simuelewi kabisa. Anataka nimueleze historia ya maisha yangu. Anataka nini? Ni mwandishi wa story yule?
Unajua sio kila mtu anayekuja kwenye maisha yetu anakuwa na lengo la mahusiano. Kuna watu wengine wanakuja kwa ajili ya kutusaidia, waweze kutuvusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa nini awe binti? Na kwa nini akusaidie wewe? Kwa nini sio mimi? Hivi tuseme sasa, ndio kwa mfano mimi angekuja kijana hapa, kaja amenisaidia, ananileta nyumbani, anakuja anajichekesha chekesha, anajifanya anakuangalia, anakukea, akija muda wote anamuulizia, Twizy, siku ile naumwa kaja hapa asubuhi asubuhi. Yeye ni nani? Na kwa nini akusaidie? Na kwa nini awe mwanamke? Eh?
Umesikia mama? Tuangalie mpaka hapo mbele, tutajua tu lengo lake, kama ni mahusiano au kaja kutuvusha. Lakini mimi nakushauri tusikatae msaada wake, sawa?
Sio rahisi kama unavyofikiria. Kwa sababu siku ile tu mimi pale nauza ndizi nikashikwa na mwanaume, uliona jinsi gani ulivyokuwa umepaniki.
Hivi mimi leo anakuja mwanamke tena mpaka nyumbani, isitoshe ananifuatilia, anataka kujua historia ya maisha. Kwa muda wote tukikutana na kazi ya kukuulizia wewe tu. Eh? Ananipa pesa, anaonyesha nini sasa? Au labda kuna kitu kinaendelea, maana tangia siku ya kwanza mvokuja mimi nilitilia mashaka.
Mai, usiweke makasiriko. Sawa.
Ni nini sasa?
Unaona yani unanipa stress mpaka kichwa kinaniuma.
Stress nakupa mimi, unajipa mwenyewe. Mi sipendi, yani sipendi. Kwanza sitaki uwe na mazoea na mwanamke yoyote. La sivyo na mimi nitakuwa nawaleta wanaume huko. Tena marafiki zangu utajua nimewatolea wapi.
Haya bana.
Habari yako kaka?
Salama sasa hizi.
Safi, samani. Mimi nauza maji dumu moja 1000, kwa hiyo kama unahitaji naweza kukuletea.
Ndio, na shida na dumu moja.
Dumu moja?
Ndio.
Mai, tatizo nini? Umeumia sana.
Niko sawa.
Subiri kwanza. Hivi unajua ni mtoto wa kike. Alafu kazi kama hizi zinakuumiza peke yako huwezi Mai. Pole.
Nimekwambia niko sawa, niache niende.
Taratibu basi. Unaonekana upo sawa kabisa. Alafu una njaa. Kiu pia imekuja. Naomba nikakununulie chakula samani.
Sawa.
Taratibu. Mai, pole sana kwa changamoto unazopitia kwa sasa. Kweli wewe ni mpambanaji.
Asante.
Na pia unapitia changamoto nyingi. Natamani sana kukufanya ufike mahali.
Sawa.
Mai, kama utojali, nahitaji kujua maisha yako kiufupi.
Samahani.
Nakula lakini sijisikia amani kabisa. Tangia nilivyoondoka asubuhi sijui kama Twizy amekula.
Kuhusu tu hizo usijali. Wewe kula ushibe, alafu tutachukua chakula kingine kwa ajili yake.
Una uhakika?
Ndio, namaanisha.
Sawa. Labda nikuahidi kitu. Siku mbili hizi nikifanya kazi, nitakurudishia fadhila zako.
Hapana Mai. Haimaanishi kwamba kufanya vitu kama hivyo ndio unirudishie hiyo fadhila. Mimi nimefanya kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzangu na unapitia changamoto sana. Kwa hiyo nimeona nikusaidie kwa hilo.
Sawa, hamna shida. Kwa nini amenisaidia? Anataka nini kwenye maisha yetu? Alafu mbona anaonekana sana kujali? Au anamtaka Twizy? Kuna kitu hakipo sawa hapa. Na kwa nini aje sasa hivi kwenye maisha yetu? Alafu anajifanya mtu mwema. Mbona na wasiwasi sana na huyu mwanamke? Kuna kitu anakitaka, kama sio kwangu kwa Twizy. Sitoruhusu aweze kufanya chochote. Siwezi. Nitakuwa naye makini huyu.
Najaribu kuanza mpya safari yangu ya maisha, lakini sijui naanzia wapi. Ila kwa kuwa niko hapa, na maana nitafahamu kila kitu na nitajua safari yangu naanzia wapi. Ila kwa upande wangu mimi sihesabu kama kuna kufeli katika maisha. Najikubali sana, najua ninachokifanya katika maisha. Wanaona kama mimi nimefeli katika maisha yangu, mimi najiona mpya kabisa, lakini sio mbaya. Mimi nitajua naanzia wapi. Kwa kuwa lenye mwanzo halikosi mwisho siku zote. Nitaelewa tu.
Oya vale.
Jafari, wewe ulitaka ku fight with me, si ndio? Nilikuwa pale bado siko fiti. Sasa nimeenda kutafuta ufiti. I'm strong boy now. Napiga jebu, napiga right. Kila kitu zinaingia kwenye jebu, napiga right. No, usiogope, na test mitambo. Umepata, umeniletea noma, umeleta ujinga ujinga wako. Unanikaba mimi, wewe mtoto mdogo, unanikaba mimi, wewe mtoto kabisa mdogo mdogo unanikaba mimi. Sasa leo nimekuja sasa kuonyesha kwa mimi mwanaume. Mimi nimekuja kwa ajili ya fighting. Stand up. Simama, njoo sasa, unaita ujinga hapa. Hivi kwa akili yako mimi nakuogopa eh? Nimeshapigana kijiji. Nimepiga watu, nimefight, nimedondosha. Yaani mtoto mzuri wewe, cheupe dawa, mtoto Mwarabu Afrikasi, mtoto takuchumi na kupiga na kuchumi na kukumbatia. Blood basketball wewe. Unajua mimi vizuri. Sasa unasemaje? Amka, mimi zinatoka, jebu natoka. Right naweka kilungu, njoo. Come. Njoo sasa, wewe unaweza? Wewe mtu kupambana, wewe mtu kupambana mimi. Ukisikia leo you die to the, I'm die to the freedom. Ndio leo sasa. Leo ndo unakufa kwa sababu ya kutaka shobo. Njoo. Njoo mdogo wangu. Wewe unakuja mimi. Njoo. Unachukua nini? Sasa ulipoingia, yaani wapo sana umenichokoza. Umechukua kinywaji changu. Tena unakunywa kabisa. Are you drinking my beer? Kumbe mshirika anaweza kusema. Na una drink very nice. Safi sana, napenda sana mtoto anayekunywa pombe. I love that guy. That issue, that is good. You don't feel well. How you gonna feel, man? How you feel well? You know, this is alcoholic. When you drink alcoholic, you feel good. You're supposed to drink anytime, you do anything, you know. You can't fear anybody, you know. Mwana vitu, mwana vitu. So unapiga peji za Kijerumani wewe, piga sana. Sasa mimi nimefresh kila kitu. Ule ugomvi wetu mimi na wewe hakuna kuanzia leo. Kwenye nyumba yangu hii tena hakuna kuhama. Serikali, Mheshimiwa Rais mpigie tena simu kumwambia kuhusu wewe, naachana naye. Kwa hiyo be free. Now we are together. Na siogope, na test mipango. Na baadaye nakuchukua tunaenda wote juu kupata zaidi. Sawa? Sasa enjoy. Nimependa sana, napenda sana mtu anapata kinywaji. Penda, enjoy. Kwa hiyo we are together now. Jaffa boy. Unakula vitu vizuri, unapiga vizuri, sasa fresh. Bwana, ngoja nikachukua kreti za hizi. Yeah. Jaffa boy. Bwana, nifike mara watu kwanza ndio. Mambo yetu hapo tunarudi.
Uje tu leo sasa.
Nakuja tu yeye mtoto mdogo sasa, tu anakuja. Unaona?
Dunia inanifunza, dunia inanifundisha, dunia inanifunza, dunia inanifundisha. Nimejijengea kaburi, nimejijengea tanuri, nimejijengea kaburi, nateketea.
Sina.